Hello guys, welcome back to my channel. Remember usubscribe hii channel yangu, ulike, ushare hii video, comment. Yes. Today nataka kuongelelea jinsi ambavyo utakapoishi na Mwarabu. Kitu ya kwanza, Mwarabu hatakangi mtu anamuibia. Usijaribu kuibia Mwarabu. Utaweka maisha yako in danger, utaweka maisha yako mahali pabaya. Tuseme kuiba kama nguo, unaiba nguo ya Mwarabu unajipiga nayo picha, siku yenye utapatikana maisha yako yako kwa shida. Usiibe vitu kama viatu. Kuna watu wanapenda kujiburudisha na vitu za wenyewe. Ibe viatu, Mwarabu akipata ukivaa kiatu ya madamu, hiyo ndio siku yako itaanza na mashida, mashida tupu. Chenye kinakubalika hata ukiiba hawezi akakuuliza chakula. Chakula nayo ni kawaida, lazima uibe. Lakini kuna vitu zingine ambazo huwezi ukaiba. Na hata ukiona mtoto anafanya kitu, tuseme anafanya jambo mbaya, usijaribu kumsema. Eti unaambia mamake ama babake, mtoto wako anafanya hii na hii na hii. Hiyo siku utaanza kuchukiwa. Utachukiwa, hapo ndio mashida inaanzia sasa. Jaribu kufunga mdomo, usiongee mambo mingi kwa Mwarabu. Mwarabu anapendanga kuchunguza sana vile unaishi, penye unatoka, anapenda kuchunguza vile uko. Saa wewe unakaa makini sana. Na kitu ingine, ukikaa kwa Mwarabu usijifanye wewe ndio unajua kufanya kazi. Ongoja uambiwe, utafanya kazi at long last, utamaliza na uambiwe urudie. Lakini kama umezoea kufanya kazi tu, we fanya. Lakini uzuri akwambie kurudia, utaweza fanya kazi ukimaliza tena unaambiwa rudia, rudia. Ni vizuri uongoje akwambie fanya hii, fanya hii. Hiyo ndio kazi yake ya kukuambia. Ufanye hii, ufanye hii, na usijifanye unajua kupika. Utapika miaka 2 hadi contract iishe. Utakuwa tu unapika, unapika, unapika. Another thing, siri za Waarabu. Jaribu kujinyamazia. Huu mdomo funga mdomo. Usijaribu kutoa siri ya Mwarabu kuambia mtu. Ama uone kitu kiko kwa nyumba yake uende kumuulizia. Hapo ndio mashida itaanzia. Hata ukiona nyoka, nyamaza tu, wewe jinyamazie. Uende kumwambia eti kuna nyoka, umeona nyoka. Vitu zingine unajinyamazia kwa sababu utaweza mwambia aseme ni wewe umeileta. Uone vitu sawa wameweka ni vitu mbaya mbaya, hata wewe unaona si vitu nao unaogopa. Usiseme, ni heri tu jinyamazie kama mwenye hujawahi ona. Kwa sababu utaweza ongea useme wewe ndio umezitoa Kenya ama umetoa country yako. Vitu zingine unajinyamazia, unaachia tu Mungu. Wewe kitu tu unasema uombe. Waarabu wanapenda kufuga vitu vya kuogofya ogofya, ama upate nyoka chini ya kitanda uende kumuita muambie kuna nyoka chini ya kitanda. Hiyo siku hiyo nyoka itakaa yako na utajipata masakani. Kitu cha maana uombe, uombe. Omba sana, omba sana, bora wasikufanyie kitu mbaya. Omba sana, Mungu atakusaidia. Vitu zingine ni za kujiwekea, si kuongea ongea. Hata ukiona kama hata uone watoto wanafanya vitu zenye hazifurahishi, nyamaza. Hata ukiona wanapigana, hata usiwaguse, achana tu wapigane wachoke. Cause utaenda saidia eti unasaidia, waseme ni wewe ulikuwa unawachapa. Na ukigonga mtoto wa Mwarabu utaozea jela. Sasa wewe ndio uko na hasira, unaenda kugonga mtoto wa Mwarabu. Utaenda uozee jela. Hii nchi ya wenyewe. Unakaa tu mpole, umalize kazi yako, urudi country yako. Chenye kilikuleta ni kazi. Si kusema sema vitu ziko kwa nyumba yao. Na kuna Waarabu wengine hawapendangi ujipige picha kwa nyumba yao. Tuseme wamekununulia simu, alafu unajifanya unapiga picha, unajipiga picha na vitu zao. Hawapendangi hivyo. Wewe fanya chenye kilikupeleka kwa hiyo nyumba, maliza uende kwenu. So guys, subscribe kwa hii channel. Please nisaidie mcomment, yeah, mcomment na mshare hii video. So thanks, let's meet another time. Tuongee mingi juu ya Waarabu na mjichunge, wanaume si vizuri.
Kwa hizi nyumba. Utapata mwanaume anakuingilia sana. Jaribu tu hata ukimwona tu ni heri tu urudi. Akikuja kwa room yako toka na uende. Usimkaribie, kaa mbali na yeye. At least masiku zisonge songe ukae na amani. Kusi hata utaenda waambie madam mzee wako ako na hivi na hivi. Watageuka waseme wewe ndio ulikuwa unamtaka. Ni heri tu tujichunge, tumalize na contract tuende na zetu. Bye you guys, let's meet another episode. Bye bye. Subscribe, share, comment to this video na like. Bye.